Wa leo, ongezeko la watoto wasio na makao kwenye mitaa ya Maralal limezua wasiwasi, huku wanaharakati wakisema hali hiyo imesababishwa na ulevi, umaskini na utumizi wa dawa za kulevya. Kwenye mkutano uliowaleta pamoja wazazi na maafisa wa utawala, ilibainika kuwa wazazi wengi wamezamia uraibu wa pombe na kuwatelekeza watoto, huku wengine wakilemewa na mzigo wa malezi kutokana na umaskini.
Niko na watoto wengi, niko na watoto almost 100. Na hao watoto wote wengine wao wako na maboma zao. Na kenye kinafanya watoke kwao, wengine hawana chakula, hawana mahali pa kukaa, wamekaa.
Next few years we will have street family, na hilo litakuwa jambo kubwa na tatanishi sana katika environment yetu ya Samburu. Kwa hivyo tumeonelea kwamba tunaweza ita hawa wazee ili wakuwe ambassadors wetu wa hapa kuanzia kutatua hili jambo.
Ya hii yetu watoto kwa hakika wamepuuzwa sana. Watu wetu wamepuuza watoto wao kwa sababu baadhi ya yale ambayo yanafanya wao watoto kupatikana katika mji wa Maralal ni umaskini ambao uko katika nyumba za watu.
Tumeambia wazee wote wazee wa nyumba kumi na elders kwamba as from today ninataka kujua numbers ya watoto ambao wako town na majina ya wazazi wao ili tuweze kuwachukulia hatua.